China na Tanzania zimesaini mkataba wa kuruhusu bidhaa za muhogo kutoka Tanzania, muhogo mkavu kuingia kwenye soko la China. Ile ni soko kubwa sana. Hivi sasa ni nchi nne ambazo zinauza muhogo China. Ni Thailand ndio wa kwanza, Brazil ni wa pili, Indonesia wa tatu, Nigeria ni wa nne. Sasa Nigeria peke yake ambayo ndio nchi ya Afrika, lengo lao ni kuuza tani milioni 150 kwa mwaka na kuzalisha dola za Kimarekani bilioni 5. Sasa ndugu zangu, hilo ni soko kubwa. Sisi tukijipanga Watanzania tuna advantage kuliko Nigeria kwa sababu geographically Nigeria wako huku west, na ili utoke Nigeria uende China inabidi uzunguke huku chini ili uende Asia, au uzunguke hivi uende Ulaya uende hivi. Wakati sisi Tanzania pale tulipo una cross tu. Kwa hiyo geographically tuna advantage. Sasa tukichangamkia hii fursa ya muhogo tunaweza tukaongeza volumes of exports za Tanzania hata kwa kuanzia in a minimum by $500 million, na tunavyozidi kugrow tunaweza tukaenda mpaka kwenye bilioni 2, bilioni 3 dola kwa mwaka kwenye muhogo tu. Kinachotakiwa ni Watanzania kuamua ni maeneo gani mtu anataka kuwekeza kwenye muhogo. Maana kuna kwenye value chain ya muhogo kuna kwenye kulima muhogo ukauza muhogo, kuna kuprocess muhogo ukauza cassava chips, au kuna kutengeneza products za muhogo kama biscuits, cassava biscuits, biskuti za muhogo ambazo zina soko kubwa sana kule China.